Wizara ya Ulinzi ya Urusi yadai kuteka mateka vijiji vitano katika eneo la Kharkiv Oblast nchini Ukraine, ambapo wizara hiyo ilisema kuwa vikosi vyake vimedhibiti vijiji vitano vya Ukraine mjini Kharkiv Oblast karibu na mpaka wa Urusi. Kabla ya undani wa taarifa, inakukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe, ili pia taarifa zote ambazo kila siku JMTV na kufahamisha usipitwe nazo. Asante kwa kufanya hivyo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Wizara ya Ulinzi ya Urusi yadai kuteka mateka vijiji vitano katika eneo la Kharkiv Oblast nchini Ukraine, ambapo wizara hiyo ilisema kuwa vikosi vyake vimeteka vijiji vitano vya Ukraine mjini Kharkiv Oblast karibu na mpaka wa Urusi. Katika maelezo ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema wanajeshi wa Urusi sasa wanadhibiti kijiji cha Pletnevka, Okhotisiv, Borisivka, Pirine na Strencha. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine iliripoti Mei 10 ya kuwa vikosi vya Urusi vilianzisha jaribio kupitia eneo la Kharkiv Oblast nchini Ukraine. Naye Nazar Voroshini, msemaji wa kundi la Kotisia, alisema kuwa wanajeshi wa Moscow walikuwa wakirudishwa nyuma katika kile kinachoitwa eneo la kijivu na hawakuwa wameendelea kusonga mbele. Naye msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa John Kirby amesema ikulu ya Marekani imetathmini matukio hayo ya mwisho ni uwezekano. Kwa hakika kuna uwezekano Warusi wanajiweka kwa shambulio kubwa dhidi ya Kharkiv, John Kirby alisema, huku akitaja ishara ya kwamba Urusi inaonekana inajiandaa kutumia moto wa masafa marefu ndani ya mipaka ya mji huo. Na pia aliongeza kwamba Urusi inaweza kupata maendeleo fulani katika majuma yajayo, lakini haiwezekani kwamba uvumbuzi huo ulikuja baada ya kuingia Marekani, kwani msaada utaisaidia Ukraine kuhimili mashambulizi hayo kutoka nchini Urusi. Pia Washington anafanya kazi saa nzima kuipatia Ukraine vifaa vya ulinzi kwa mujibu wa ripoti ya John Kirby. Muda wa kama lisali moja na nusu mbeleni, gavana eneo hilo wa kuitwa Oleh Syniehubov alikanusha kutotekwa kwa vijiji hivyo, ambapo Oleh alisema kuwa mapigano makali yalikuwa yakiendelea katika vijiji hivyo na katika mji wa Kharkiv kwa ujumla karibu na mpaka na Urusi, lakini hakuna tishio la uvamizi wa ardhini katika mji wenyewe. Akiongea na waandishi wa habari, Oleh Syniehubov alisema hali hiyo imedhibitiwa kikamilifu na wanajeshi wa Ukraini. Syniehubov alidai mapigano yalikuwa yakiendelea kati ya vijiji vinne kati ya vitano ambavyo vilidai nchi ya Urusi imeviteka, ambavyo ni Strencha, Perine, Borisivka na Okhotisiv. Alibainisha kuwa hakuna tishio lolote la operesheni ardhini kwa Kharkiv. Katika siku iliyopita raia 1775 huko eneo la Kharkiv Oblast wamehamishwa kutoka makwao huku kukiwa na mashambulizi mapya ya Urusi kwenye eneo hilo, kwa mujibu wa ripoti ya gavana Oleh Syniehubov siku ya Mei 11. Naye Alexandre Pivinenko, kamanda wa kikosi cha walinzi wa taifa la Ukraine, alisema vikosi vya Urusi vilishindwa kumchukua Kharkiv katika wiki za kwanza za uvamizi kamili licha ya kwamba mji huo upo karibu kilomita 30 kutoka mpaka wa nchi ya Urusi. Urusi ingehitaji miaka kuchukua Kharkiv, alisema, huku kukiwa na tishio la kuzuka upya kwa shambulio jingine. Lakini haikuishia hapo, kikosi cha Urusi kiliendelea tena na mashambulizi yake huko huko Kharkiv, ambapo muda mfupi baadaye iliripotiwa ya kuwa vikosi vya Urusi vimeshambulia jamii ya Vovchansk mjini Kharkiv Oblast kwa mabomu ya angani, makombora ya kurushwa kwa maroketi, silaha na ndege zisizokuwa na rubani na kupelekea vifo vya raia wawili na kuwajeruhi wengine wawili. Oleh Syniehubov aliripoti hivyo kuhusu shambulio hilo. Wakati vikosi vya Urusi vilipoanzisha operesheni mpya za mashambulizi kaskazini mwa Kharkiv Oblast Mei 10, Vovchansk, mji ulio umbali wa kilomita 5 tu kusini mwa mpaka wa Urusi na Ukraini, umekuwa chini ya migomo mikali zaidi kutoka kikosi cha Urusi. Majira ya saa 5:30 asubuhi, shambulio la Urusi lilipiga nyumba huko Vovchansk, lakini haikusababisha majeruhi yoyote. Lakini wakati wa mchana kwenye saa 9:45 mashambulizi ya Urusi dhidi ya kijiji cha Vovchansk Kutori na yaliwasha pia moto kwenye nyumba na imepelekea kumjeruhi mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 64. Na pia mashambulizi hayo ndiyo yalikuwa sababishi kwa vifo vya raia wawili wenye umri kati ya miaka 50 na 48. Imeripotiwa kuwa vikosi vya Urusi viliangusha zaidi ya mabomu 20 aina ya KAB yaliyoongozwa kutoka angani dhidi ya Vovchansk na makazi jirani wakati wa mchana. Rais wa nchi hiyo ya Ukraine wa kuitwa Volodymyr Zelensky alisema katika hotuba yake ya Mei 11 Ya kuwa vikosi vya Ukraine vinaendelea katika operesheni za ulinzi karibu na maeneo ya mpakani kaskazini mjini Kharkiv, ambapo wanajeshi wa Urusi waliripotiwa kujaribu mafanikio katika safu ya ulinzi ya Ukraine mjini Kharkiv mnamo Mei 10, huku mapigano yakiendelea kama siku iliyofuata Mei 11. Mapigano yanaendelea karibu na makazi ya Strencha, Krasne, Morokovensi, Orenyukov, Lukiansi, Hatischinshe na Prentivinka, Zelensky alisema hivyo. Jeshi la Ukraine lilisema kuwa wanajeshi wa Moscow walikuwa wapo katika vijiji vya mpakani vya kijivu, wakati Urusi ilidai kuteka kwa makazi matano ya ndani huko Prentnivinka, Ohitisivu, Bresevinka, Pirine na Strencha. Hali hiyo pia imeripotiwa wasiwasi hasa huko eneo la Donetsk Oblast, yani kwenye mwelekeo wa Pokrovsk karibu na vijiji vya Sminivinka na Netailov. Zelensky aliongeza kuwa kuna zaidi ya mapigano 30 kila siku. Vikosi vya Ukraine vinaendelea kutetea katika maeneo mengine ya Donetsk Oblast, hasa karibu na Kupiansk, Laimani, Sivanski, Kramatorsk na Vimivinka. Nashukuru kila mmoja ya brigades yetu ambapo hutetea kwa ujasiri nyadhifa wanajeshi vijeshi vya kushambulia inaharibu vikosi vya Urusi kufutilia mbali mipango ya mashambulizi ya kikosi cha nchi ya Urusi. Sasa ni kazi namba moja. Zelensky alisema hivyo katika hotuba yake ya siku ya Mei 11. Asante sana kwa muda wako, endelea kuifuatilia na kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati kwa ripoti zaidi. Usisahau kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante. Hii ni JMTV.